Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? My subscribers, mnaendeleaje? Maisha yanawapelekaje? Habari za mifugo? Nilisafiri kidogo. Nilisafiri kidogo, sasa nimerudi na nimekuja kuwasalimia hawa nione wanaendeleaje. By God's grace wote ni wazima, hakuna kifo. Kwa vifaranga kule vya broiler nako hakuna kifo. Kwa vifaranga wa kienyeji kule nako hakuna kifo. Kwa bata nako hakuna kifo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, wote nimewakuta salama. Namshukuru Mungu na niliowaachia wame play part. Wame play part kubwa sana. Kwa hiyo kuku wanaendelea vizuri wote na niko very happy. Ninafurahi ninapokuta hakuna vifo, yani nikikuta vifo huwa nasikitika sana. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Wakati naondoka nilitoa maelekezo kwamba hawa sasa wapewe kitunguu swaumu kwa muda wa siku 3, kwa sababu niliona kuna dalili za kinyesi cha brown. Kwa hiyo nikawaomba wanisaidie kusaga kitunguu swaumu kila siku lita 20 kwa muda wa siku 3. Na ndivyo ilikuwa inafanyika, na sasa wanaendelea vizuri kabisa. Nitawachunguza vizuri kesho kwa uzuri sana, kwa sababu saa hizi ni jioni. Kesho nitawachunguza vizuri sana, alafu nione hatua gani nyingine ya kuchukua. Kama ambavyo nilisema, ukishalea kuku amefika umri kama huu, kumwacha afe hivi hivi kirahisi rahisi ni hapana, inauma sana yani. Kwa hiyo ni tujitahidi tu kuwatetea. Tiba mbadala, tiba za duka, tiba mbadala, tiba za duka zinasaidia sana. Pale unapoona uwapi tiba za dukani, basi unawapa za mimea. Zinasaidia sana sana sana. Kwa hiyo mimi hizi siku 3 zote ambazo sikuwepo hapa, siku kama 5 hivi, wamekuwa wakila kitunguu swaumu na wanaendelea vizuri. Nimefurahi sana, na hapo chini nina mbolea ya kutosha hapo chini, yani pana mbolea kubwa nyingi ya kutosha. Kwa hiyo tutaanza kutoa mbolea hapa nafikiri wiki ijayo. Wiki ngoja kwanza nipumzike, niweke mambo sawa na niangalie hawa afya zao wako sawa au vipi, then ndo tuanze kuandaa majeshi kutoa hiyo mbolea huko chini. Tunapokuja kutoa mbolea huko chini huwa tunatoa karibu roba 3, roba 4. Unaona ilivyojaa hapo chini? Umeona eh? Imejaa sana hapo chini, ni nyingi kweli kweli. Kwa hiyo tutaifanyia fatiki yake siku ya siku, wakati tukihakikisha hawa wanaendelea vizuri. Hii mbolea hata ikijaa hapa chini kunakuwa hakuna shida, kwa sababu kuna hewa ya kutosha sana. Nyuma, ubavuni na hata huku mbele kwenye milango kuna hewa ya kutosha sana. Kwa hiyo hata ukiingia humu ndani wala usikie harufu ya kinyesi. Uwe umewapa kitunguu swaumu, uwe hujawapa kitunguu swaumu, hauwezi kusikia harufu ya kinyesi kwa sababu hewa ni ya kutosha sana inayoingia na kutoka. Ni ya kutosha sana. Unaona eh? Kwa hiyo wanaendelea vizuri wote. Taendelea kuwachunguza kadiri siku zinavyozidi kwenda. Mchana kweupe sana. Sasa hivi ni jioni, lakini niona siwezi kulala mpaka nimeingia bandani. Namshukuru Mungu wanaendelea vizuri. Bado hawajafunga miezi miwili, ikumbukwe hiyo. Wana bado wiki moja kufunga miezi miwili kamili. Kwa hiyo wiki moja kama wiki moja na nusu hivi. Kwa hiyo tutawaangalia maendeleo yao, lakini Mungu ni mwema mpaka hapo walipofika ni zero death. Hatujapoteza kifaranga hata kimoja katika hawa, na kwa sasa hatujapoteza kuku hata mmoja katika hawa. Mungu ni mwaminifu sana. Mimi nawapenda sana. Msisahau tu kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Nasoma sana comments zenu. Nasoma sana comments zenu. Na nawashukuru kwa kuendelea kucomment. Tuendelee kutiana moyo, tuendelee kushauriana hivyo na kurekebishana hivyo. Love you my people.